E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Nimezaliwa kulipa wema kwa ubaya, sijazaliwa kulipa ubaya kwa ubaya. Nimezaliwa kulipa wema kwa ubaya, sijazaliwa kulipa ubaya kwa ubaya.
Msanii mkali wa kuziteka hisia kupitia ngoma zake Linex Sunday Mjeda amesema kuwa baada ya kutumia nguvu za kutosha kutengeneza jina na kundi la Voice of Africa VOA, sasa wasanii hao ambao wapo chini yake wataanza kusikika na kazi zao hivi karibuni. Linex amesema kuwa tayari wameshafanya rekodi kadhaa tayari kwa ajili ya kuziachia kwa mashabiki na kuchelewa kwao ni kutokana na ratiba zake kumbana sana.
Unajua nimetumia nguvu sana kubrand kwanza jina la VOA. Kwa hiyo tayari VOA ni brand ambayo watu wanajua kwamba ni brand kubwa, watu wanajua kabisa VOA ni watu gani, VOA ni watu gani, Sauti za Afrika ni watu gani. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba nafanya kama upepo tu wale. Yaani wale hata wanipi shida, tayari na ngoma nao nimeshafanya, nimefanya nao juzi, nao na plan pia ni tuanze kushoot video pia. Yaani kwa hiyo nini niko less na vitu kibao, lakini nataka ku make sure napunguza kitu kimoja kimoja. Kwa sababu wanasema ukitaka vitu vyote kwa pupa utakuta unakosa vyote. Sasa sitaki kukosa vyote, kwa na nacheza kitu kimoja kimoja na nafanya deal moja moja, naenda moja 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 moja.
Sweet, sweet, you that make me go crazy. Baby, you're sweet, sweet. You make my day so sweet. Sweet, sweet, you that make me go crazy. Baby, you're sweet, sweet. You make my day so sweet, so sweet. Kandagira dinyuma.
Yeah, amakuru mupo Rwanda. Yeah, msanii wa kike anafanya vyema katika sekta ya muziki nchini Rwanda, Kigali, Miss Jojo anafanya maandalizi ya ujio wake mpya katika game. Miss Jojo aliyetambulika kwa vibao vyake maarufu kama Tukabine, Beretilinda na nyinginezo kibao, alikuwa amesimama kufanya muziki wake kutokana na kubadili dini na kuwa muumini wa dini ya Kiislamu. Hivi sasa Dashost huyo nyota anatarajiwa kufanya ziara muziki nchini akiambatana na wasanii maarufu nchini humo akiwemo Tom Close, vivyo kuna Riderman, kuna King James na Urban Boys, huku akijipanga kufanya tamasha kubwa la muziki mwezi Disemba mwaka huu. That's Miss Jojo, eh? Sweetie, sweetie, I love you girl. Keep it up baby and welcome back to the game. Amakuru.
Sweet, sweet, you make me go crazy. Baby, you're sweet, sweet. You make my day so sweet.
Aliyewahi kuwa Miss Rwanda mwaka 2012 hadi mwaka 2014, Aurore Mutesi Kayiranga hivi sasa anatarajiwa kuipeperusha bendera nchini Rwanda kushiriki katika shindano kubwa la Miss Universe mwaka 2014. Aurore aliyejengea umaarufu katika ushiriki wake katika mashindano mbalimbali ya urembo ndani na nje ya nchi amejipanga kuleta taji hilo nchini, ambapo shindano hilo kubwa linatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao. Aidha, shindano hilo la Miss Universe bado haijajulikana litafanyika nchi gani, ila habari zilizopo ni kuwa huenda shindano hilo likafanyika nchini Brazil au huko Miami nchini Marekani. That's my beautiful Onyinye Aurore Mutesi. You look lovely my girl. Amakuru. Yes, mi Dominic Nyalifa. Ni siku Jumapili, siku yenye baraka, furaha, au sio? Kama kawaida katika Alpha 5 yetu, it's me Dominic Nyalifa Chezeir. Kuna dada hapa na mtoto amependeza, ametekeleza ile mbaya. It's Elizabeth Mwacha with baby Chris. Na hapa Alpha 5, Mr. and Mrs. Thomas Mboya wakiwa Tabora, wadogo zangu wote wakiwa Arusha, na da Chezea Nyalifa ya utadeki bali. Thank you Elizabeth Mwacha with your baby Chris. Mwah. Na hapa sana kisausi. Kuna dogo mwingine hapa anasema, hi guys, you can call me Musa Hamis Hemed KMHH from Kipunguni Moshi. Shout out to those people who check out this show on EastAfricaTV, the #1 news channel in town. God blessing you. Hala, I salute you Nyalifa, ni raha. Na mimi nakusalute vile vile udogo, au sio? Uko fresh mnamna noma. Kuna brother mwingine anasema living Mwacha hapa, hala 5, anasema hala 5 my bro, keep on watching, au sio? Brother mwingine anasema hala 5, okay man, keep it real. It's me Dominic Nyalifa Chezeir. Have a lovely, lovely blessing Sunday. Keep it real and watch your station.
Hey yo, this is Dominic Nyalifa, man. Chezea Nyalifa, rocking EastAfricaTV right here, man. It's E-Newz, baby. I'm with my man Jose. With my man Wilbur, man. We got it rocking, representing EATV.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.